Na gharama ya juu ya maisha imetajwa kama chanzo cha idadi ndogo ya wakazi kujitokeza kununua bidhaa za Krismasi mwaka huu wa 2023 ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Katika duka la jumla la Khetias mjini Bungoma kumeshuhudiwa idadi ndogo ya wakazi wanaojitokeza kushiriki ununuzi ikilinganishwa na siku kama hii mwaka jana. Wengi wa wateja wanadai bidhaa ingali ni bei ghali. Wacha tupate kauli zao zikiwemo za meneja wa tawi la Bungoma la Khetias.
Naitwa Tiberius Wahungu Wanami, I'm manager Euro Branch Bungoma. Hii msimu tunaona tumeuza bidhaa mingi kama Khetias, generally all branches, especially kwa sasa vitu yenye tuko tunauza mingi, unga wa chapati, unga wa mandazi, sukari, mchele and all that. But now the challenges maybe you are seeing when you compare last year and this year, you will see there's that difference. There's a difference because last year we had corona. Turnout of customers, it was not of that level. But this time we are seeing there's some changes. Another thing, we are seeing some changes because of the price. When you compare the price with our competitors, you see that our competitors are a bit higher. Though some, but they're a bit higher when you compare. But to us as Euro branch and the entire Khetias, our all branches, our prices are low. So when the customers now come in our branch, we have the trained staff who make sure that our customers are well satisfied. When you compare with the sugar, you compare with the wheat, you compare with our products like KDL, Cabernet, Frutika, those are things that are lacking to our competitors. That is kitu ambayo tunaweza jivunia every year. We have a lot of offers within our branches. And we have a program that we normally use called Chota Kuchota. Hao ndio watu wanakuja, alafu tunazawadi customers vitu tele. Kuna fridges, kuna pikipiki, kuna gari.
Ya maisha imekuwa ngumu, lakini tunapambana. Tunaona bidhaa iko mingi, lakini pesa ndio hakuna. Lakini tunanunua chenye tunaweza. All the same naomba Mungu atusaidie tumalize Christmas vizuri, tuanze mwaka mpya vizuri pia. Hata gharama imekuwa mbaya kwetu. Kama serikali ingetushukisha mafuta ya petroli chini kidogo, lakini itatusaidia kwa sababu mafuta ikipanda kila kitu inapanda juu.
Mwaka huu kwangu iko ngumu kwangu, sukari nataka hata mafuta, eh? Kununua kitu ni ngumu kwangu.
Tumepambana, tumepambana na hatimaye tunafika mwisho wa mwaka. Japokuwa uchumi umekuwa mgumu, lakini tunaendelea na maisha. Jinsi ambavyo nimetembea katika duka hili la Khetias, nimeona bidhaa karibu nusu bei yao kidogo imerudi chini, na nafurahia kwa sababu wameelewa hali ya uchumi na wametupunguzia bei kwa bidhaa muhimu.